Sana. Haleluya. Ningetamani sana kuona kanisa lenye furaha. Ningetamani sana kuona kanisa lenye furaha, na ningetamani sana tufikie uelewa ya kwamba tunapokuja kanisani hatumfuati mchungaji, tunamfuata Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kama vile mtu angealikwa Ikulu, nimependa statement ya Mbowe ya kwamba rais amekualika, kwa nini ugome? Uitumie ile kama fursa. Leo asubuhi hii Mungu amekualika uje nyumbani kwake uongee naye. Why should you refuse? Hallelujah. Na huwezi kwenda kwa rais with a bitterness face. No, you cannot do that. Unaenda kwa furaha kwa sababu unajua Mungu aliyekuita na neno na wewe. Na asubuhi ya leo Mungu ana neno na wewe. Hallelujah. Wakati mwingine anasema kwenda kanisani ni kama kwenda garage. Unamwaga oil ya chafu, unaweka oil mpya. Unabadilisha filter ya zamani, unaweka filter mpya. Haleluya. Kama vyuma viligongana, unafanya greasing ili gari likitoka pale liwe kama jipya. So tunapokuja kwenye nyumba ya ibada tunakuja garage ili Bwana aturipee. Haleluya. Lakini unapokuja mbele za Bwana unakwenda extra mile. Kama umekuja mgonjwa, Bwana akiuona uso wako anakuponya na magonjwa yako. Na umekuja kanisani umekata tamaa, Bwana atakuuisha tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. So na wasalimu wote katika jina la Yesu. Nimefurahi kumuona Dia Andrea na Andrea wake. Mr. Andrea, good morning. Hallelujah. Mzee Andrea, napenda ujue ya kwamba ukikosekana sisi tunajisikia vibaya. Wewe kati ya kaka wakubwa, wewe ni kaka mkubwa kanisani. Ikiwa mzee Sarakiki anatoka mbali anakuja, wewe unataka uchochee. Watu wengi hapa ukimtoa katibu hamjui mzee Sarakiki anatoka wapi. Mzee Sarakiki anatoka mbali, is really mbali. Anatoka Ununio anakuja kusali Segerea. Maanake mapenzi yake na kanisa la Segerea ni makubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. So mzee Sarakiki, Mungu akubariki sana kwa uwepo wako. Ni maombi yangu siku moja aje awepo kanisani kwetu. Jamani, amina. Tulikuwa tunazungumza habari ya uwakili na fedha ndani ya kanisa. Last week tuliona, tulizungumza kidogo habari ya wakili wa uhai, wakili wa muda, na leo tutazungumzia wakili wa vipawa au karama na mali na wakili wa mali, God's riches au utajiri wa Mungu. Lakini siku ile niliahidi kutoa tafsiri ya muda katika ulimwengu wa science na ulimwengu wa Biblia. Sasa ni summarize kitu kimoja kwenye science, what is time? Kwa mujibu wa science wanasema muda is a fourth dimension of reality. Fourth dimension of reality. Bwana Yesu asifiwe sana. Fourth dimension of reality ni kama hatua ya nne ya ukweli ambayo yenyewe ina range kwenye wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Ndio kwa maana tukasema mtu asicheze na muda. Angalia watu waliocheza na muda na watu wanaocheza na muda leo. Watu wengi tuko kama tulivyo au wako kama walivyo kwa sababu kuna mahali walifanya uzembe, na vitu ambavyo you cannot recover by any means ni muda. Ukicheza na muda leo, kesho hairudi tena kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu kuna neno la Kiingereza linasema the future of man lies in the hand of the Lord. Haiko kwenye uwezo wako wala mamlaka yako. Na nakupa mifano kadhaa ndani ya Biblia, mifano kadhaa ndani ya Biblia. Kosa alilofanya Adam na Hawa linapelekea mauti mpaka leo na hakuna kureverse. Lakini jambo la pili, kosa alilofanya Abraham Na mke wake. Mwanamke alipompa Abraham kibali cha kulala na house girl, wale uzao wa Ishmaeli wamekuwa mwiba kwa uzao wa Israeli milele. Kosa alilofanya Joshua kwa watu wa Ai imeendelea kujitesa, na Mungu alisema hawa watu watakuwa miiba miongoni mwako milele. So ukipata muda fanya ya uwezayo kuyafanya. Mahatma Gandhi mmoja kwenye vitabu vyake anasema plan as if you're gonna live 100 years on earth, lakini fanya kazi as if you're gonna die tomorrow. Kwa hiyo ukipata kufanya kazi fanya na nguvu zako zote. Ni wavivu tu huwa wanaahirisha, andafanya kesho, ndafanya kesho. Hawa ni watu wasio na maono. Kila mwenye maono, ukienda Japani, mwanamume wa Kijapani akirudi nyumbani saa 10 mke wake atamfukuza. Hiyo ni culture. Akisema nimemaliza kazi, anamwambia kazi huwaishi, rudi ukazunguka zunguka, kurudi saa 4 usiku, ili watu wasijue kwamba umefukuzwa kazi. Lakini leo wanawake wa Kiafrika hasa wa Kitanzania, anapiga simu, ndani nimekumisi, rudi kidogo nyumbani, anarudi hata saa 5 hana. Nadhani naongea na mtu. Kwenye ulimwengu wa Biblia muda inaitwa Chronos. Maana yake inalinganishwa na wakati, yani wakati mkamilifu wa Mungu au wakati ndani ya kalenda ya Mungu, ya kwamba Mungu, asante Roho Mtakatifu. Mungu alipomtoa Musa awapeleke watu Kanaani, katikati Musa alicheza. Alifika Kanaani? Hakufika. Tunaweza tukawa tumeokoka watu wengi sana, lakini mbinguni wakafika wachache. Swala si kubatizwa kwa maji, wala si swala kutoa mafungu ya 10 na sadaka. Unaweza kutoa mafungu ya 10 na sadaka, lakini mbinguni usiende. How do you live with God? How do you walk with God? Ni muhimu sana. Usipende kuonwa na mchungaji, penda kuonwa na Mungu. Haleluya! Usipende kuonwa na mchungaji, jikome kwa Yesu aliye hai, yeye mwenye vyote. Mchungaji hana chochote, askofu hamiliki mtu yoyote. Watu wengi wanaogopa maaskofu kuliko Yesu. Askofu mbele za Yesu ni kondoo kama wewe. Take my words. Hakuna cha apostle wala evangelist mbele za Yesu. Hawa wote ni kondoo, na mwenye kondoo ni Kristo Yesu. Lazima ufikie sifa zile. Wala mimi sio mchungaji kiongozi. Hapana, hakuna mchungaji kiongozi. Mchungaji kiongozi wa leo ni Roho Mtakatifu, ndio mwenye kulichunga kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukielewa haya tutaishi. Kwa hiyo kuna watu wanajimwambafai, mimi ndio mchungaji kiongozi, wewe mchungaji kiongozi. Mchungaji kiongozi wa kanisa ni Kristo. Na Biblia inasema atakapofunuliwa mchungaji wote mkuu, mkuu maana yake kiongozi. Usijivunie chochote duniani, chochote. So muda wako ni muhimu sana. Jamani, haleluya. Unachukuliaje muda? Kama wewe msichana, tunza usichana wako. Kama wewe mvulana, tunza uvulana wako. Kama wewe baba, tunza ubaba wako. Kama wewe mama, tunza umama wako. Hakuna mbadala. Mimi kana kwamba nilizaliwa nikafa alafu nimezaliwa tena. Kuna vitu na vinena hakuna mtu alosema. Kwa sababu nilifanya research ya muda, ninagundua kama Suleiman ni ubatili na kujilisha upepo. Wenye fedha wanalia, maskini wanalia. Maana yake ni nini? Tunaishi kwenye dunia inayomilikiwa na mtu mwingine. Pastor Kusekwa jana alikuwa kamishna wa polisi, leo sio kamishna tena, anaitwa retired commissioner. Hawezi kumpa oda mtu yoyote. Life is very tricky, so much tricky, you cannot tell. Mwinyi jana alikuwa rais, leo sio rais. Anapewa saluti za heshima, lakini with no authority. And that's how life is. Kwa hiyo when you are given time on earth, jiulize Mungu amenileta kufanya nini duniani? Usicheze. Mtume Paulo anasema imetupasa kukomboa wakati, maana zama hizi ni zama za nini? Za uovu.
So today tutazungumza habari ya karama, vipawa. Leo kuna watu wengi sana huwa wanajiuliza, do they really know? Unaenda kumwona nabii unatoa pesa. Mungu atusaidie. Unatoa mashati kama waganga kienyeji vile. Kitabu cha Petro wa kwanza sura 4. Tunapozungumza vipawa ni vile uwezeshwaji wa Mungu juu ya maisha ya watu mbalimbali. Nataka nikwambie kila mtu duniani aliyemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wake ana vipawa. I thought people would say amen. Kila mtu aliyemwamini ana karama. Sasa kitabu cha Petro wa kwanza mstari wa 10, maandiko yanasema kila mmoja kwa kadiri aliyopokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Can we read together that statement? One to go. Kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama. Where are you? Please read your Bible. One to go.
Kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Aha. Ehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo karama itumieni kwa kuhudumiana, sio kwa kuchaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Itumieni kwa kuhudumiana. Mungu anataka karama tulizopewa tuhudumiane. Hebu watu wengi mmemwona TB Joshua. TB Joshua angemchaji kila mtu aliyokuja kwake, sasa ingekuwa multi billionaire. Sawa sawa. Hey, talk to me. Kumwona TB Joshua bilioni fulani. Wanaenda watu wenye shida mbalimbali. Gharama kubwa ni ya kwenda na kurudi na pengine kula. Lakini sisi makajanja makajanja hatuna upako sana. Unataka pesa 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 pesa. Tutumie karama tulizopewa na Mungu kwa kuhudumiana kama mawakili waaminifu mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wala mtu asije kwako kumwambia saa hizi siwezi kutoa unabii. Najisikia njaa kidogo. Kama ningepata chips na kuku alafu ndo nitoe unabii. Wewe sio wakili mwaminifu wa Mungu. Vitumie karama na vipawa kama wakili mwaminifu wa Mungu, ili Mungu akapate kuonekana, ili Mungu atukuzwe kwa utumishi wako. Tutaangalia Yesu anasema nini. Kitabu cha Peter wa kwanza pia sura 4 mstari wa 7 hadi wa 11. Anasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendo husitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu alizojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkakeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana. Iweni na juhudi nyingi katika kupendana. Leo katika watu wanaoongoza kuchukiana, nadhani ni kanisa la Kipentekoste la walokole. We care not that much kwa habari ya wengine. Tena pengine unaweza kutumia na nyimbo. Jisikie fahari unapomsaidia mtu mwingine. Leo tuna kwaya wanataka kurekodi. Idara zingine zinasemaje? Unajua kwaya praise and worship ni department kwa mujibu wa mwongozo mpya wa Tanzania Assemblies of God. Ni idara. Hiyo idara inapaswa itegemezwe na idara zingine. Je, tunatoa sadaka kuisapoti au tuna kwa nini hawa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini hawa?
Lazima tufike mahali tujue ya kwamba wanapaswa wa support, tuhurumiane, tupendane. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijamsikia mtu ameuliza, "Pasta, mbona vipindi haviruki tena? Vipindi haviruki redioni?" Why? Kuna watu tunarusha kwenu kwenye magrupu ya kwenye YouTube tunarusha ili watu waangalie, lakini wangapi wamepokea na kuangalia na kurusha kwa watu wengine? Kwa kufanya hivyo tunafanya uinjilisti. Tukirusha tunamrusha Pastor Katembo aliyechaguliwa na Mungu. You cannot compete with that person, manake Mungu amemridhia. Lakini tunaporusha hatumrushi Pastor Katembo, tunarusha DMC Church. Jamani, amina. Tukirusha DMC maana yake watu wengi watasali kanisani kwetu, na watu wengi wakisali kanisani kwetu, maana yake yale tunayoshindwa kuyafanya leo, kesho tunayofanya, kwa sababu watu wengi watakuwa wengi. Wangapi wameshaona kipindi cha DMC TV? Wangapi wameshaona? Wangapi wamerusha kwa watu wengine? Mungu akubariki katibu. Why? Kwa nini hatuna wivu wa mambo mazuri? Why him not me? Hawa jamaa katika kutuhudumia wanatuhudumia kwa bei rahisi. Wanatengeneza program wanairusha kwa 50,000, rahisi kuliko, na vipindi vinarushwa duniani kote. Nimeshavirusha Marekani, nimerusha Ghana, nimerusha sehemu mbalimbali. Bei rahisi. Watu watatu tu wanaweza au wanne wanaweza kuhudumia pasta, 50 ya wengine natoa mimi, 50 ya wengine natoa mtu fulani. As simple as that. Hakunaga vitu vinavyotokea pasipo kulipa gharama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna wokovu kama hakuna kulipa gharama. Kitabu cha Mathayo sura 10. Mathayo sura 10. Mathayo sura 10 mstari wa 7, mstari wa 7 hadi wa 8. Yesu anafundisha sema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa Mungu umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Ili andiko linapaswa kubeba huduma nzima ya watumishi wa Kristo. Yesu anasema toeni wapi? Bure. Kwa nini? Mwenye vipawa na karama ni Yesu. Show me just one scripture in the Bible. Wapi Yesu alipomwombea mgonjwa akataka pesa? Why do you demand money? Kana kwamba vipawa ni vya kwako. Hapana. Vipawa ni vya Mungu. Amewekeza kwako kwa ajili ya utukufu wake, ili watu wajue ya kwamba Mungu yupo. Kuna mtu anaguswa kwa sababu ya mambo makubwa uliyofanya, anaguswa akubariki, na hiyo Biblia imeruhusu. Wala msichoke kutenda mema, hasa kwa jamii ya watu waaminio. But why do you charge people? Why? Kwa sababu hatujui ya kwamba vipawa mwenye navyo ni Mungu, sio mwanadamu. Unataka kumwona nabii shilingi 250,000. Unataka kujenga chifu ya nabii 100,000. Ukitaka sijui nini, huu ni wizi. Huu ni wizi. Mungu hajatuita kuchaji watu. Ndio kwa maana kina mzee Kulola na Lazaro mpaka leo wanatamba. Seriously, hakuna mtu mpaka leo, wahubiri wote walioko Tanzania, hakuna mtu aliyofikia kiwango cha Kulola na Lazaro. Hakuna mtu aliyofikia. Tuna elimu nyingi, tuna upako mchache, kwa sababu hatuenende kwenye kanuni za kimungu kabisa. Tumeliharibu kanisa la Bwana kwa sababu ya personal interest. Kwa hiyo wewe Mungu akikupaka mafuta leo, don't charge people. Upako huleta kila kitu. Seriously. Nilikuwa Maryland, Marekani, Nilimwombea mtoto alikuwa hawezi kunyonya tangu azaliwe. Amezaliwa na kasoro ya mwili wake, miguu yake ilikuwa deformed. Nikalazimisha madaktari waniruhusu kuingia, nikaomba na yule mtoto. Niliomba, daktari kwanza alikataa. Nikamwambia nimetumwa na Mungu kutoka Afrika kuja kumwombea huyu mtoto. Kwa hiyo ukishakuwa na vipawa lazima uwe na njonjo fulani ili ajue. Akaniruhusu, nikataka kumshika, no, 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 you cannot touch. Nikamwambia okay. Nikaweka mkono juu, nikamwombea, nikaamuru uwezo wa kunyonya urudi. Nikamwambia tafadhali toa mipira, akagoma. Nikamwambia chukua maji kwenye kijiko mpe. Alipompa maji mtoto ananyonya maji mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule baba akashangaa, daktari akashangaa. Nikamwambia chomoa sasa mipira. Akasema siwezi kufanya hivi. Akifa je? Nikamwambia hawezi kufa. Nimetumwa na Mungu. Asubuhi majopo la madaktari wakakutanika. Wakasema amekuja mtu mmoja Mwafrika hapa, amemwombea mtoto ananyonya. Akasema mpe nyonyo ile ya mpira, sio inaitwaje ile ya kunyonya mtoto. Wakaweka maziwa kwenye ile nyonyo, mtoto ananyonya mwenyewe. Wakasema tujaribu kutoa mpira. Wakatoa mpira, mtoto ananyonya mwenyewe, anapumua kama kawaida. Mwitikio wa babake alinipeleka, babake akanipeleka kwenye malls, akaniambia chagua suti tatu unazozitaka. Ni malls gani? Sasa suti 100,000, 250,000 kwenda mbele. Mimi napiga mahesabu hizi suti tatu 750,000. Si anipe hizo hela niondoke nazo niende nikachakule chakula Afrika. Jamaa sasa wanataka ununue suti. Niliomba sikuomba, ule muujiza ulimsukuma anifanyie fadhili. Wakati naondoka akanipa $500. Sasa $500 kujumlisha na suti za 7,750, almost $1,250 au 300. Alichofanya kile ni huduma imeleta pesa. Mchungaji mmoja Robert Kayanja alienda Marekani akafanya huduma kule kwenye mji wa Texas. Alipofanya huduma yenye nguvu za Mungu, mama mmoja akampa nyumba ya ghorofa 5 bure Marekani, sio Afrika, Marekani. So it happens. Ukifanya mambo ya Mungu kwa uaminifu, kwa sababu tuna wakili ni wanaume, ninyi ni mawakili. Hata kwenye nyumba yako na wale watoto, wewe ni wakili, a manager, wale watoto sio wa kwako. Ndio kwa maana last week nilisema mke ulionaye ni just a temporary partner. Anayemiliki mke ni Mungu. Siku ukifa ndio imeisha. Na pengine usionane naye kama Lutu na nani na mke wake. Hawako pamoja tena, si ndio? Roho yako kabla haijaingia kwenye mwili iliishi mbinguni. So ishi, tumia vipawa kama wakili mwaminifu wa Mungu. Kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 43, 42 na 44. Luka sura ya 12 mstari wa Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara? Sio wakili tu, wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi, wake wote, awape watu posho kwa wakati wake. Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Akimkuta anafanya yale aliyeambiwa afanye. Je, swali, wewe unafanya yale uliyoambiwa na Mungu ufanye? Unajua kuna wakati watu wanagomea, mimi siwezi bwana. Mimi siwezi, pasipo mimi tuone. Hujaelewa. Ni neema. Katibu wa kanisa anasimama hapa, ninaumwa. Nimeugua usiku kucha tangu juzi usiku mpaka leo. Lakini siangalie udhaifu wangu, naangalia kufanya kile ambacho Mungu amenipa. Maana Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Bwana asipotia uzima mwili wangu, hata nikilala haitanisaidia.
Pengine kwa kuhubiri yamkini Bwana ataniponya, ataona unyenyekevu wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimeugua tangu juzi usiku. So ninaongea vitu ambavyo naviishi. Mungu anataka ufanye kile ambacho Bwana amekuweka kwacho. Wengine mko Segerea, you should ask this question. Why am I here? Kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake, kanisa litajaa. Na kazi yetu tuliowekewa kupanda makanisa tutapanda. I don't believe in vyeo. Siamini katika vyeo mimi. Naamini katika kuyatenda yale Bwana ametuitia. I don't believe in vyeo. Kwa sababu vyeo ni mpango wa wanadamu. Na Biblia inasema anayetamani kazi ya askofu atamani kazi njema. Ni kutamani. Hata mtu mwingine hana uwezo atatamani. Leo mchukue Pastor Kusekwa, angesimikwa mchungaji wa TAG, anagombea uaskofu wa jimbo, wa makamu askofu mkuu au askofu mkuu, ana fedha za kutia uzia, si atachaguliwa tu, lakini yeye ameitwa. Ni kutamani. Na mahali popote kutamani unajua ni dhambi. Sawa sawa. Kutamani ni dhambi. I don't know why that scripture has spoken or stated kwamba mtu utamani. Kwa hiyo kila mmoja afanye kile ambacho Mungu amemwitia. Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 4 hadi wa 11. Warumi, the book of Romans chapter number 12 verses number 4 to 11. Maandiko yanasema kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadiri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo na lisiwe na unafiki. Ilichukeni lililo ovu, mkaambatane na lililo jema. Kwa pendo la ndugu la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii, si kwa ulegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana kwa maana kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu na kuendelea pale. Sasa Mtume Paulo anazungumza habari ya karama mbalimbali ndani ya mwili wa Kristo. Mwimbaji usiringe. Mama Zakaria unaongoza praise, unasema siendi, wamenikwaza siendi. Jamani, hatumwimbii mtu. Mzee Mwana amezungumza hapa mambo ya kusifu. Mkitoka nyumbani ujue huji kuwaimbia washirika. Hapana, unakuja kumwimbia Kristo ili utukufu wake ushuke, Yesu ahudumie watu wake. Kuna siku moja alikuja Obama, niliangalia ile picha nikapata somo. Amekuja, alikuja kama mgeni wa Rais Kikwete. Wanaume walikuwa pale, wale wanaume wanacheza, wanakatika viuno, wanacheza, wanacheza. Unadhani walikuwa wanamchezea Mungu? Wale wanamchezea mwanadamu. Sisi tunacheza mbele za Mungu aliye hai, na tunapaswa kucheza kwa bidii, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, tukiimba vizuri katikati ya kusanyiko, Yesu anajoin, anashuka, anaimba pamoja na sisi. Akiimba pamoja na sisi, baba yake analirusha pindo la vazi lake. Akilirusha pindo la vazi lake, maanake walio wadhaifu na uhitaji watapokea mahitaji yao pale, kwa sababu Jehova ameshuka. Ndivyo maandiko yanavyosema. Lakini kuna wakati tunaimba kama mgonjwa. Hapa niliposimama katibu naonekana mimi mgonjwa. No. Nina nguvu. Ni mzima. Kwa sababu ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Basi. Na nafanya kwa uaminifu wangu wote. Mimi hakika sija kinaniuma sikuja kanisani, naambia hujaokoka. Wewe hujaokoka. Tulikuwa chuoni Singapore. Tulipoenda Singapore kusoma, wenzangu niliokuwa nao walisema hatufungi, tuko likizo. Huku Ulaya.
Hatufungi tena, sisi tunakula. Nikamwambia Mungu yuko pande zote. Katika vitu ambavyo Mungu hachezi navyo, ibada. Usiache kumwabudu Mungu kwa sababu una dhiki. Katika dhiki yako mwabudu Bwana. Katika raha zako mwabudu Bwana. Katika kuinuliwa mwabudu Bwana. Usimwabudu kwa sababu kila kitu kiko sawa. Haleluya. Biblia inasema kwa nini Daniel hakudhuriwa? Kwa sababu moyo wake ulikuwa moyo wa ibada. Jina la Bwana libarikiwe sana. Moyo wake ulikuwa moyo wa ibada. Moyo wako ukoje? Uko tayari kuhudumia watu? Jambo moja umekwazika, jambo la pili umekwazika, wewe bado mchanga kiroho. Na Mungu hasemi na wachanga. Kitabu cha Waebrania sura 5 mstari wa 11, mtume mwandishi wa kitabu anasema ijapokuwa tulikuwa na mambo mengi ya kusema, lakini hata sasa hamwezi kwa sababu mmekuwa wavivu wa kusikia. Mungu anataka watu wenye bidii, na I guarantee you in the name of the Lord, wale wote wenye bidii kwenye kila mambo wanafanikiwa. Maisha ni bidii, maisha ni uvumilivu, maisha ni kufanya vitu kwa ubora. Mtu asikudanganye. Wewe maskini unaenda kuwekewa mikono, utakufa na umaskini wako. Matokeo ya utajiri ni hard working. Sawa sawa. Kule nje kuna watu hawana Mungu, lakini kwa nini wamefanikiwa? Ni bidii. Wewe nenda makanisani, na waliofanikiwa ndani ya kanisa hawaambii ukweli, hawaambii ukweli kabisa. Watasema maombi tu, omba tu, omba tu. Wenzako wana connection zao za kuwapa pesa, wenzako wanafanya kazi kwa bidii, wenzako wana mipango mikakati ya kufanikiwa. Wewe umejikusanya watu wote wavivu wa kufanya kazi, twende kwenye nyumba ya Bwana tuombe. Ukitoka pale, naomba nauli, naomba nauli. Unamwaibisha Yesu. Yesu anasema hata sasa baba yangu anafanya kazi, si ndio? We don't have a lazy God. We don't have a lazy God. Mimi natamani huduma yangu ikue ulimwenguni kote. Na ndugu zangu, huduma yangu ikikua nitakuwa mbaya, mkali kuliko. Hakuna uzembe. Biblia, Yesu anafundisha tangu nyakati za Yohana Mbatizaji hadi sasa, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Unatekwa kwa nguvu na wenye nguvu ndio wautekao. Nguvu sio masko, nguvu za kupigana no, watu wenye bidii. Watu wanasema hawakubali kushindwa. Yesu anafundisha habari ya yule mwanamke mjane aliyemwendea akida. Alienda mara moja? No, alisema alimwendea endea mpaka akida akachoka, ikabidi ampe haki yake. Usiangalie udhaifu wa mwili. Siku moja nilisema hapa, mzee Mahundi miguu ilifika mahali ilichoka na akaambiwa afanyiwe operation. Nikamwambia, live by my words, not by the word of God, live by my words. Ninakuombea, weka imani yako kwenye matendo, tembea. Mzee Mahundi alianza kutembelea magongo, yale magongo ukitembelea kwenye makwapa yanaumiza, akaongeza ugonjwa mwingine. Alipookoka akalishikia lile neno. Leo Mahundi anatembea bila magongo. Kuna wakati kama mkatili, lakini no, ninajua lile ninalolisema. Muda wangu mwingi ni wa maombi na kusoma. Muda wangu mwingi. Mimi naweza kukaa nyumbani nisitoke ndani. Naweza nikakaa ofisini asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka saa 2 saa 4 niko ofisini. Nasoma, naomba. Nikichoka napenda sana movie za vita. Nikichoka naangalia movie. Samahani wale walokole waangalie hata movie. Mimi naangalia hata movie. Nawapenda kina Schwarzenegger, napenda. Chuck Norris napenda. Kwa hiyo sometimes naangalia ili ku refresh mind, alafu narudi tena kwenye Biblia. Kwa hiyo nina mafunuo mengi yenye nguvu. Jamani, haleluya. Ndio kwa maana mimi wachache sana nimwambia funga. Tufunge siku ngapi? Mara nyingi naombea tunaomba amini imeshatendeka. That's how I operate. Kwa hiyo Mungu anataka watu wako busy kwa ajili ya ufalme. Unajua hata kufanya kazi ni mpango wa Mungu.
Hata kufanya biashara ni mpango wa Mungu. Kwenye biashara yako ina ubora, ina viwango. Je, mdomo wako una speed governor? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukishakuwa na vipawa lazima tuhudumiane, kila mmoja akae kwenye nafasi yake, ndipo mwili wa Kristo unajengwa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 pale hadi wa 16, Bwana alipopaa akatoa mateka, akawapa vipawa wanadamu, akatoa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, ili kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo upate kujengwa. Kazi yetu kuwakamilisha watakatifu. Basi hawa wakishakamilishwa wafanye kazi walioitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, sisi tuko pamoja. Kwa hiyo wewe ulioinuliwa ujiulize, karama yangu ni ipi? Alafu katika karama hiyo fanya ubora. Na niombe tu nikupe changamoto uongozi wa CMF. Tunataka wababa wako active. Bwana Yesu asifiwe sana. Wababa walio active. Kama wababa wako legelege, unaambukiza kizazi cha wanaume kilicho legelege. Katika vitu ninavyochukia, uzembe. Na kwenye vitu ambavyo sina urafiki navyo, uzembe. Jamani, mimi nimeanza kujitegemea nina miaka 19. Hapa nilipofika ni purely mafundisho ya Waarabu, Wahindi au na Wazungu Wataliano. Mtu afurahie baada ya mafanikio, na yale mafanikio ya kuchochea kwenda kwenye mafanikio makubwa. Na kila unapofanikiwa, tengeneza mfumo wa kuwa baraka kwa watu wengine. Jamani, haleluya. Ninyi mlioko wa zamani, mimi nilipoenda Singapore, vyombo vya kwanza vya kanisa nilivinunua Singapore. Allowance yangu wakati nasoma ilikuwa dola 650 kwa mwezi. Ile dola 650 nakula, nanunua stationery na lipwa usafiri wa kutoka nyumbani mpaka chuo. Tulikuwa tunakaa kama Dar es Salaam, tunasoma Morogoro. Kwa hiyo kila siku tunakwenda na kurudi. Lakini nilisema vipi fedha mpaka nikanunua vile vyombo. Ilibidi chakula nianzishe kupika ili niseme niwe na zawadi ya kurudi ya kuja nayo kanisani. Lakini Mungu alinipa neema kwa sababu ya akili. Nilipewa mzee mmoja akanipa mwanae nimfundishe hesabu, alikuwa primary. Nilipokuwa namfundisha hesabu, matokeo yake ya shule yakabadilika. Yule mzee akawa ananipa pesa za ziada. Basi sasa mimi naomba kanisa, vipawa ulivyo navyo, iwe fedha, iwe uwezo, iwe chochote, iwe cheo. Kama una cheo alafu unaona kuna fursa ya kumleta mlokole mwenzio mwenye sifa, muingize pale, ni sadaka yako. Jamani, haleluya! Usifurahie kumwona mwenzako anahangaika, ni ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimsaidia mtu mmoja, utakuwa umewasaidia watu wengi walio nyuma ya yule mtu. Ya pili au namba D, uwakili juu ya mali za Mungu, wakili mwaminifu juu ya mali za Mungu. Ngoja niulize kitu kimoja. Unajua mafanikio ya duniani yanatokana na utashi wa Mungu. Maandiko yanatuambia lazima tutambue Mungu ni mmiliki wa vitu vyote. Nilisema last week, Mungu ni mmiliki wa vitu vyote. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 19 na mstari wa 20. Inasema Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Biblia inasema nchi na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maanake vyote na wewe ni mali ya Bwana. Ndivyo maandiko yanavyosema, si ndio? Kwa hiyo wewe si mali yake mwenyewe. Huna mamlaka yako mwenyewe. Wewe ni mali ya mtu.
Sehemu nyingine Mtume Paulo anasema mmenunuliwa nyinyi, si kwa fedha wala dhahabu wala vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya Yesu umenunuliwa. Kwa hiyo anapozungumza umenunuliwa, anazungumza kwenye slavery picture, sura ya utumwa. Anayekununua anakumiliki. Basi. Kwa hiyo Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, Zaburi ya 50 mstari wa kwanza hadi wa 12, Zaburi ya 68 mstari wa 19, Zaburi ya 89 mstari wa 11 na Hagai sura ya pili mstari wa 8. Hagai sura ya pili mstari wake wa 8. Maandiko yanasema fedha ni mali yangu. Mungu anasema hiyo. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali ya nani? Hey, fedha ni mali ya nani? Na dhahabu ya kwake. Na wewe? Kwa hiyo Mungu anafika mahali anasema hivi vyote lazima ujue. Ndio kwa maana ukitapanya mali ovyo imekula kwako. Moja ya dhambi iliwafanya Waisraeli waende utumwani Babeli miaka 70 kwa sababu waliinyima Sabato. Hawakuipa Sabato, siku ya saba hawakupumzika. Mungu akasema nitawakomesha. Mtaenda utumwani mkakae miaka 70 ili ardhi iweze kufika mahali ipumzike. Walitumika miaka 70 mpaka anakuja Nabii Daniel kwa kuvichunguza vitabu anagundua majira ya kurudishwa kwenye nchi ya ahadi imetimia, lakini waliacha Sabato. Ngoja niulize swali moja. Ni wangapi waliwahi kukoma kutoa fungu la 10 alafu vitu vyao vikaharibika? Wangapi wamekuwa hawatoi mafungu ya 10 wanarukaruka alafu vitu haviendi? Eh? Only one woman. Niwaambie, kama vitu vyako haviendi, chunguza fedha zako na Mungu zikoje. Wewe na Mungu kwenye fedha ukoje? Wengine hamtobozi kwa sababu ni bahili hata kwa Mungu aliyewapa. Seriously. Kuna watu mundani wamefanikiwa kwa sababu ya utoaji sana sana, lakini kuna watu mnazidi kudidimia. Nataka niwaambie leo na habari njema kwako, utaendelea kudidimia kama hujafanya maamuzi, utaendelea kudidimia tu. Mimi nachunguza sana maisha ya watu, na wakati mwingine sikwambii, lakini Biblia inasema chunguzeni njia zenu, tafakarini njia zenu. Ulipopata kwa kwenye mifuko iliyotoboka toboka, nani anatoboa mifuko? Ni Mungu. Kwa sababu ulipopata fedha ukadhani za kwako. Ukitoa unatoa ili uonekane. That's not good. Mungu anapokubariki, mrudishie sifa na utukufu yeye aliyekupa utajiri. Siku moja nilisema kuna mzee mmoja kwa Mwarabu, ni tajiri sana sana, na kila Ijumaa anasaidia watu. Mwezi wa Ramadhani anafuturisha watu. Na nataka nikwambie katika hiyo mambo ya kutoa zawadi, hata Wakristo huendaga. Anavaa kabagalishia chake, kofia juu na kanzu chakavu chakavu, anaenda pate mdondo pale. Huyu analoga akili yake. Nilikuwa naambia kiwete mmoja pale kanisani Mbezi. Nikamwambia wewe si kiwete. Wewe una miguu. Lakini ukiwete wako uko kwenye ubongo wako. Mtu akiwa kiwete kwenye ubongo, hata kama ana miguu, ni kiwete. Watu wengi ni viwete kichwani, lakini ana miguu anatembea. Ni kiwete kwenye ubongo. Ukiwa kiwete kwenye ubongo, you cannot reach far. You cannot. Kwa sababu kwenye akili ni kiwete. Masingizio mengi, lawama nyingi, huwezi kwenda. Mtume Paulo anasema naweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Tatizo ni nini? Tatizo sio uaminifu kwa fedha. Na Biblia inazungumza, Yesu anafundisha neno hili. Yule wakili ambaye si mwaminifu, vile alivyo navyo utanyang'anywa, atapewa aliye mwaminifu. Wangapi wanataka wanyang'anywe? Wangependa wanyang'anywe.
Ili apewe aliye mwaminifu. Haya mafundisho magumu kidogo. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 17 19. First Timothy chapter 6 verse 17 to 19 verses 17. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wautumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, na wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio wa kweli. Mtume Paulo anaandikia matajiri kwamba matajiri, msijivunie utajiri wenu, bali mshirikiane na watu wengine. What you have today, share. Kuna mtoto mmoja, familia moja, watu matajiri sana. Mzazi wao alikufa, aliacha capital ya bilioni 200. Bilioni 200. Nenda kwenye Jamii Forum utakuta hiyo. Leo wale watoto wanashtakiana tena, kesi imeenda direct kwa waziri. Huyu anashtaki, huyu anashtaki, wameanza kugombania mali. Nataka nikwambie katika hali hii zile mali zitapotea. Kwa hiyo ule utajiri na hustling aliyofanya mzazi wao itakuwa ni bure. Kwa hiyo mali unazopewa na Mungu, hakikisha unashirikiana na watu wengine, sio unawagawia bure. Unajua kuna utamaduni wa walokole hasa, wanadhani mwenye pesa anapasa kuwapa wasiokuwa na pesa bure. No, wape kazi, wape kazi, kwa sababu wengine usipowapa kazi watadhani ni haki yao. Nilikuwa na mdogo wangu mmoja marehemu sasa, nilimwachia kampuni akashindwa kuiendesha, alafu akawa anakuja kula pale, alafu wenzake wanamuuliza mbona siku hizi unaniambia kaka ni mchungaji bwana, nafunga mimi si mna kumi. Nikamwambia ah, wewe hujajua bwana. Nilifukuza nyumbani kwangu. Nikamwambia toka nyumbani kwangu. Nikaenda nikapanga chumba, nikampa na kitanda, nikamwambia utakaa kwa mwenyewe. Utakula nini? Sasa mke wangu alikuwa anampenda sana yule mtoto. Akawa anakuja nyumbani, nikamwambia mke wangu nitakufukuza wewe na wewe shemeji yako. Huyu mwanaume miaka 30 anashindwa kufanya kazi. Mimi nahangaika. Tunafunga mara ngapi hapa? Nimemwachia kampuni ameshindwa kuiendesha, ina wafanyakazi. Mungu anataka watu committed. Na naomba nitangaze walokole wenzangu, nisikilizeni kwa masikio yote mawili, ya mwilini na ya rohoni. Mungu anatupenda sana tufanikiwe. Mungu anapenda wewe ufanikiwe sana, kwa sababu kwenye agano la Mungu na Ibrahim ya kwamba lipo agano la utajiri, ya kwamba kanisa liwe matajiri. Kwa nini liwe matajiri? Ili kuexpand his kingdom, ili kutanua ufalme wake. Kwa nini leo Waislamu wanafanikiwa? Sababu ya fedha. Angalia hospitali waliojenga Waislamu. Niambie Dar es Salaam, mbali na hospitali ya Muhimbili sijui ipi hospitali imejengwa kwenye standard ya kimataifa ndogo, lakini unique. Fedha. Utawala wao, ufalme wao utaenea. Wanajua kanuni ya fedha. Ukisoma historia ya Waislamu walipofika kwenye nchi ya Uturuki, makanisa makubwa yalikuwa mjini kama leo. Makanisa mengi makubwa yako mjini, hayako vijijini. Waislamu wakaenda vijijini. Walipoenda vijijini wakawaconvert wale walioko vijijini. Wale wa vijijini wakamobilize ikawa timu kubwa, wakawafuata walio mjini, wakaanzisha vita. Wale wa mjini walikimbia. Wakristo wengi wa mjini hawana, ukiwapima kwenye dipstick, Ukristo wao ni wa mafanikio, sio Ukristo wa kumpenda Yesu. Waislamu wakaiteka Uturuki yote. Leo Uturuki ni taifa la wazungu, Lakini converted wazungu. Siku moja nilipokuwa niko Uturuki airport, nilikosea, nikadhani njia ya kutokea inaonyesha kutoka, kumbe inanielekeza kwenda msikitini. Mimi wewe mpaka msikitini. Kwenye airport kuna uwanja mkubwa, kuna msikiti mkubwa ndani ya airport. Haya ni Waislamu wazungu wakawaconvert kuwa Waislamu kwa nguvu. Kwa nini hawakuwa strong? Unajua, sasa Mungu anataka tuwe na pesa kwa ajili ya ufalme wake. Jiulize mara mbili, kwa nini ufanikiwe? Unapata fedha unaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Kwa nini uende mbali sana? Kwa sababu Mungu sio namba moja kwako. Mpaka utakapobadilisha muziki, the beats of your songs has to change. Kama Mungu akipata nafasi, ukimpa nafasi namba moja, Mungu anakupa nafasi namba moja. Kwa nini Daudi alikuwa bora kuliko Sauli? Biblia inasema nimemuona mtu anaupendeza moyo wangu. Moyo wa Daudi ulidunda Mungu. Daudi amefanya dhambi nyingi, lakini Biblia inasema Daudi hajafanya dhambi yoyote isipokuwa kulala na yule mke mtu basi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mathayo 25:14-30. Huu mstari mrefu sana, nadhani tuuache, lakini andika, tutasoma kwa wakati wako. Mathayo 25:14 hadi 30. Mathayo 6:33. Mathayo 6:33 nasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake zote, na haya mengine mtazidishiwa. Maana Yesu amekaa kwenye moyo wako, hajakaa ndani ya nyumba yako. Maana moyo wako ndio mahali pekee ambapo Yesu anakaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Yesu akikaa ndani ya moyo wako, maana kila wazo unaloliwaza litakuwa dictated na neno la Mungu. Uko tayari kumpa Yesu kwenye nafasi kwenye moyo wako? Hey, uko tayari kumpa Yesu nafasi kwenye moyo wako? Yesu akipewa nafasi kwenye moyo wako, hutawaza vibaya. Hutawaza vibaya. Hutakuwa na choyo. Umesoma kwenye maandiko Yesu anafundisha, kuna mahali Yesu alihubiri muda mrefu, siku 3 mfululizo. Lakini akawa anahitaji kuwapa watu chakula. Akatokea mtoto mmoja mdogo ana mikate nadhani mitatu na vipande na visamaki viwili. Why mtoto mdogo na si watu wengine? Moyo wa mtoto uko pure. Yamkini kulikuwa na watu wana chakula walificha. Lakini yule mtoto leo anatajwa kwenye maandiko. Wale waliokuwepo hawatajwi kabisa kwa sababu hawakuwa na cha offer. The more you offer services to other people, the more God blesses you. Sawa? Kwa kadiri unavyowahudumia watu, ndivyo Mungu atazidi kukuhudumia wewe ili uwe na cha kutoa kwa watu wengine. Biblia inasema utupe mkate wako majini, maana utauona baada ya siku si nyingi. Amina. Sasa na maandiko mengi na osh. Naomba nitaje maandiko alafu nikuache. Mhubiri sura 5 mstari wa 18 hadi 20. Mhubiri sura 5 mstari wa 18 hadi 20. Zaburi ya 62, Zaburi ya 62 mstari wake wa 10. Zaburi 62 mstari wa 10. Maandiko yanasema msitumaini dhuluma, wala msijivune kwa unyang'anyi. Mali zidipo msiangalie sana moyoni. Mali zidipo usiangalie sana moyoni, kwamba nikitoa nitaishiwa. Naongea kama mfanyabiashara. Wafanyabiashara wote waliofanikiwa sana waliweza kutumia mali zao kama magnet to pull money. Wote waliofanikiwa walitumia fedha kuvuta fedha. Wale wote waliokuwa mabahili walibaki na ubahili wao, waliishiwa actually, hakuweza kusonga mbele. Sasa nini ninachotaka kufundisha? Mungu akikubariki na wewe ubariki watu wengine. Na kama mshirika wa DMC jiulize, je, mimi ni baraka kanisani au sio baraka? Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Naomba tusimame. Naomba.
Tusimame na naomba nikubariki kwa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Wiki inaanza kesho. Mungu akakupe kibali cha kupata upendeleo kwenye ofisi na kwa kila mtu utakayekutana naye. Wiki inaanza kesho, Mungu akupe kibali cha kupata upendeleo kwa kila mtu utakayekutana naye, iwe ofisini, iwe sehemu ya biashara. Bwana akupe upendeleo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasoma kitabu cha Kutoka sura 12 mstari wa 35 na 36. Ni neno ambalo Mungu aliwaambia wana wa Israeli, wakati mkitoka nendeni kwa Wamisri mkatake vyombo na wala si vichache, vyombo vya fedha, vya dhahabu, mavazi na kila kitu. Nami ninaamuru kwa jina la Yesu kama nabii wa Bwana, Bwana akawape upendeleo huko. Haleluya! Bwana akawape upendeleo. Amina. Na Mungu, kitabu cha Hesabu, Mungu akawajengee, akawape mahali pa kukaa. Neno la Mungu likikutangulia, Mungu akupe mahali pa kukaa, akustareheshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama neno umeliweka moyoni, Mungu akustareheshe, kwa sababu neno litakujengea mahali pa mapumziko. Ndivyo andiko linalosema kwenye kitabu cha Hesabu ya kwamba Mungu akupe mahali pa kupumzika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini zaidi ya haya yote, ninaomba Mungu akulinde na mabaya yote. Mungu akuponye unapoingia, Mungu akuponye unapotoka. Utukufu wake ukufunike wewe pamoja na watoto wako, au wewe pamoja na jamii ya nyumba yako. Lakini Mungu wangu akupe maarifa na ufahamu jinsi ya kuishi duniani na jinsi ya kuendesha ndoto zako zikapate kutimilika. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaliacha kanisa lako mikononi mwako, wokovu wako ukalizukie. Bwana, wachunge mwenyewe, neema yako kawaonekanie, wape haja za mioyo yao kwa utukufu wako. Baba, wakawe mbali na kuonewa, mbali na kudhulumiwa, mbali na maradhi na magonjwa kwa utukufu wako. Weka furaha ndani ya mioyo yao na katika nyumba zao, sasa na hata milele. Kristo na kutukuza. Amen.